Hujambo na uhali gani mtazamaji wa Usajili TV, kama ilivyo kawaida yetu kukupa habari zote za usajili kutoka ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania. Na sasa tunatua mpaka katika viunga vya Young African ambako huko wamekamilisha usajili wa mshambuliaji katika kikosi hicho ambaye anatokea nchini Ivory Coast na kikosi cha Zoman Football Club. Na taarifa rasmi inasema kwamba Yanga tayari wameshakamilisha usajili wa mchezaji huyo kutoka ndani ya kikosi cha Zoman Football Club, Celestine Ecua. Na baada ya tetesi kuwa nyingi, hatimaye imethibitishwa kuwa Celestine Ecua sasa ni mchezaji halali wa kikosi cha Young African kwa msimu mpya wa 25-26. Ecua ni second striker mwenye kasi, ubunifu na uwezo mkubwa wa kumalizia na kutengeneza nafasi. Msimu uliopita akiwa na kikosi cha Zoman Football Club alifunga bao 15 na kutoa assist 12 akiongoza safu ya ushambuliaji ya timu hiyo ya Zoman Football Club. Hii ni saini ya kipekee inayothibitisha kwamba Yanga Sports Club wapo makini kutengeneza kikosi cha kutisha msimu mpya wa 2025-2026. Je, Celestine Ecua anacheza nafasi ipi uwanjani na atakwenda kuwasaidia vipi Young African kutetea ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara, ubingwa wa FA ambao waliupata kwa kumfunga Singida, lakini pia katika mashindano ya CAF Champions League huko nako Yanga wanakwenda kunufaika ipi vipi na Celestine Ecua? Ecua anacheza kama second striker, nafasi muhimu inayomruhusu kuchangia mashambulizi kwa kasi, ubunifu na usaidizi kwa washambuliaji wengine. Katika mfumo wa Yanga atakuwa kiungo muhimu kati ya safu ya ushambuliaji na kiungo cha juu. Mshambuliaji huyu anaendana na falsafa ya uchezaji wa Yanga, pasi nyingi, kasi na mipango ya kushambulia kwa nguvu. Kwa usajili wa Celestine Ecua, je, Yanga wamepiga hatua kubwa kuelekea kutoa ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara msimu 25-26? Lakini pia tuandikie maoni yako hapa chini. Je, Ecua ndiye alikuwa akikosekana katika kikosi cha Yanga, na kama amepatikana unafikiri namna ambavyo Ecua anakwenda kuwasaidia Yanga atawasaidia kwa namna ipi? Usisahau kusubscribe Usajili TV kwa habari zote rasmi za ndani kuhusu usajili wa Yanga, Simba na vilabu vingine vikubwa. Usajili TV, habari moto, usajili sahihi. Asante na nikutakie siku njema.